والدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kwenye aya 20 Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha tuwe na umakini badala ya kuwa na matumaini. Usitosheke na matumaini kwamba mimi madamu Muislamu nitaingia peponi, lakini uwe na umakini wa angalau 50% mwenyewe ujiridhishe kwamba nimefanya sawa, niko sawa sawa, niko kwenye utaratibu. Sababu wanasema la yastawi ashabu nari wa ashabul janna. Hapa duniani sisi sote tunaishi kwa matumaini. Mimi madamu Muislamu naenda peponi, mimi madamu nimesema la ilaha illa Allah nitakuwa mtu wa kheri. Lakini huko mbele kuna ukaguzi. Inawezekana ulikuwa na matumaini kwa asilimia kubwa, lakini baada ya ukaguzi wa amali zako ukavunjwa moyo, ukatolewa kwenye matumaini kwa sababu ulikosea na hukufuata utaratibu. La yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna, hawachukuliwi sawasawa watu wanaostahiki kwenda motoni na watu wanaostahiki kwenda peponi. Ashabul janna, watu wanaostahiki kwenda peponi, humul faizun, hawa wamefuzu. Yani kulikuwa kuna mashindano huko nyuma, wao wakaingia kwenye mashindano na matokeo wao wakawa wamefuzu, wamepatia, wamefaulu. Sasa mtu akiwa duniani awe anakimbilia kule kupatia, kama huko nyuma tulivyoambiwa, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighadi.
Enyi waumini, mcheni Allah, na kila mtu awe anajicheki mwenyewe nini cha maana kishatanguliza kwa ajili ya kesho. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, na mumche Mungu kwa sababu Allah yuko aware na mnachofanya, anaona na anajua kila kitu katika mnavyofanya. Sasa hapa ndo mtu anapojicheki mwenyewe. La yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna, hawawi sawa mbele ya Allah watu wa motoni na watu wa peponi. Maana yake wanaostahiki kwenda peponi hawawi sawasawa na wale wanaostahiki kwenda motoni, kwa sababu kuna vigezo na masharti vinazingatiwa. Ashabul janna, watu wanaostahiki kwenda peponi, humul faizun, hawa wao wamefuzu huo mtihani wao uko walikotokea, wamefanya vizuri, wamefaulu. Wanaostahiki kwenda motoni kwa sababu wamefeli huo mtihani wao, wamevuruga, wamefanya vibaya. Haiwi hapa duniani wengine wanafanya amali njema, wengine hawafanyi, wengine wanajituma kwa ibada, wengine wanazembea. Halafu siku ya mwisho waambiwe hawa Waislamu waende peponi wote, waliofanya na wasiofanya, waliokuwa na bidii na wale wazembe. Haichukuliwi hivyo. Umeingia kwenye mashindano, ufanye bidii ya mashindano, ufaulu, ndo upate zawadi. Wanaostahiki kwenda peponi maana yake wamefaulu, wametahiniwa kwa mitihani mingi na wakaperform vizuri. Hawa ndo watakaoteuliwa kwenda janna. Lakini yote haya yameelezwa kwenye Qur'ani, na Qur'ani wamepewa watu wanaoitwa Waislamu waumini, lakini hawaizingatii. Ndio maana Allah akasema baadaye lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, ingelikuwa hii Qur'ani tumeiteremshia milima, milima ndo imeletewa wahai, ingelikuwa milima ndo imeletewa wahai, la raaitahu khashian mutasaddia, ungeliiona milima inanyenyekea na inachanika chanika au inapasuka pasuka, min khashyati llahi, kwa kumwogopa Mungu. Lakini Qur'ani wameletewa watu wala hawana habari, hata roho haziwadundi, wanaipuuzilia mbali. Kama ingelikuwa ilikusudiwa Qur'ani ishushiwe milima, yani milima ndo iletewe Qur'ani, nyewe wenyewe mungeiona milima jinsi inavyonyenyekea na inapasuka pasuka kwa woga wa kumwogopa Allah. Lakini wameletewa viumbe wenye akili, wameandaliwa vyema, wao wanapuuza kama hawajaletewa kitu. Watilka al-amthalu, hii ni mifano, ni lugha ya mifano, tunakupigieni mifano muelewe. Nadhribuha linnasi, mifano hii tunawapigia watu ambao wameumbwa na akili. Laallahum yatafakkarun, labda inawezekana wakazingatia mifano hii, wakaitia kwenye fikra zao, wakapata mawaidha fulani. Tukiondokea hapo kwenye aya ya 20, tafsiri yake Allah anasema la yastawi ashabu nari wa ashabu ljanna, hawawi sawa watu wa motoni na watu wa peponi. La yastawi yauma alqiyamati alashqiya wasuada, siku ya Kiyama hawatokuwa treated sawa sawa Hawapokelewi mapokezi mamoja, hawaangaliwi na kutunzwa matunzo yanayofanana. Ashabul ashqiyai al-ashqiyau wa suada, watu waovu na watu wema. Hapa si tumechanganyika? Generally sote Waislamu tunaambiwa. Sasa kinadharia unaweza ukasema watu wa Unguja wote watu wa peponi kwa sababu wote Waislamu. Kumbe mbele ya Allah haiko hivyo. Hao Waislamu nao lazima watakuwa wako kwenye mchujo siku hiyo, nani kafanya sawa na nani hakufanya vizuri, nani alitekeleza na nani hakutekeleza, tofauti watu hao. La yastawi yauma alqiyamati, hawatokuwa sawa sawa siku ya Kiyama. Alashqiyau wasuadau, watu waovu na watu wema. Huyu Muislamu lakini kafanya yale yaliyokatazwa na kawacha yaliyoamrishwa, na huyu mwingine Muislamu kafanya yale yaliyoamrishwa na kawacha yaliyokatazwa. Hawa kinyume kinyume kabisa. Huyu kafanya mema kaacha mabaya, mumin mtiifu, na huyu mwingine kaambiwa mumin, lakini yale mema kayawacha, kafanya yale mabaya. Halafu hawa kwa Mungu, kwa sababu kwa jina tu la Uislamu wote wakawe sawasawa, hawawi sawasawa. Jina wamebeba moja, Waislamu, wameondoka duniani na jina la Uislamu, wameswaliwa, wamesomewa hitima, wamefanyiwa hivi, wameombewa dua. Lakini tukifika mbele ya Allah kuna ukaguzi wa jinsi ulivyotumia dakika zako na mambo gani ulifanya, vipi uliendana na lengo la kuumbwa kwako na muda uliopewa wa kukaa duniani kufanya mitihani yako, ulipatia, ulikosea. Kila kitu kinawekwa mahala pake. Kuna ukaguzi siku ya Kiyama na kila mtu atakaa kwenye daraja anayostahiki. Ahlun nari wa ahlul janna, hawatokuwa sawa watu wa motoni na watu wa peponi. Watu wanaostahiki kwenda motoni hawatopokelewa sawa na wale wanaostahiki kwenda peponi. Hawawi sawa fil fadli, katika fadla, ubora wao, waratbati, na daraja zao watakazowekwa. Ashabul jannati humul faizun, watu wa peponi wamefaulu, wamepatia. Wewe Muislamu, lakini kama hukupatia utaratibu uliopewa huwezi kufaulu. Atafaulu Muislamu ambaye kapewa utaratibu kautumia, kafaulu kwa kuufuata na kuutekeleza. Hawa waliotekeleza ndio watakaofaulu. Ashabul jannati humul faizun, watu wanaostahiki kwenda peponi wanastahiki kwa sababu mtihani waliopewa hapa duniani wameufaulu, wamepasi, wamefanya sawa. Asiyefanya sawa na anayefanya sawa hawawezi kuwa sawa, hawafanani. Ashabul jannati humul faizuna, watu wanaostahiki kwenda peponi hawa wamefaulu. Bisaadati labadiya, wamefaulu kwamba watapata heshima ya milele. Maisha yote ya akhera watakayoishi wao wataishi kama waheshimiwa, watu watukufu, wateule. Utukufu wa huko wameuchuma hapa hapa duniani, mahala ambapo wengine wamekataa kuuchuma huo utukufu wa huko. Kwa hiyo waliojituma wakatenda hapa, na katika kutenda kwao walipatia. Maana kuna wengine wanajituma wanatenda hapa mambo, lakini katika kutenda kwao wanakosea pia, hawawi sawa sawa. Kama kuna ukaguzi, kila mmoja anakwenda kukaa kwenye nafasi anayostahiki, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, kama mtihani wa duniani, kwa mujibu wa daraja zao, ratiba zao. Huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, Allah ndiye aliyekuumbieni maisha yanayokatishwa na kifo, kakuwekeni hapa halafu mnakufa, Liyabluwakum, kipindi hichi kifupi kakuwekeni ili akupimeni. Ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu atafanya vizuri zaidi. Wanatafuta watu wawekwe kwenye ratiba zao. Wa huwa al-azizul ghafur, na Allah ni mwenye nguvu na anasamehe wale wanaokosea alafu wakarealize makosa yao wakajirekebisha, Allah huwa anawasamehe. Lakini mwingine anaishi katika makosa mpaka mauti yanamkuta kwenye makosa yake, hataki kujirekebisha, haombi msamaha, hatubu. Kwa hiyo siku ya kukusanywa mbele ya Allah baada ya kufufuliwa, watu watakuwa sorted kwa mujibu wa daraja zao. Wa kulia atawekwa kulia na wa kushoto atawekwa kushoto. Hapazingatiwi majina wanayoitwa wala location ya kijiografia walipokuwa wanaishi, hawa wa Maka, hawa wa Madina, hawa wa wapi. Huko Maka ndo kulikotoka vigogo vya ukafiri, mji mtukufu ambayo wahai umeshuka, mtume kapewa utume hapo, lakini kuna wengine wanaenda kubaya. Kwa hiyo hatuendi kuwekwa kwa sababu ya location zetu za kijiografia. Wazanzibari wako, Wazanzibari watu Waislamu wote wapeleke huko, hakuna. Kuna ukaguzi, tena sio wa makosa, hadhulumiwi mtu. Kile ulichokiandaa ndicho utakachokikuta. Ashabul jannati, watu wa peponi, humul faizuna bisaadati alabadiya fi dari naimi, watakaostahiki kwenda peponi hawa ndio waliofaulu. Wanafaulu kwa kupata saada, heshima na utukufu wa maisha bora, alabadia, ya milele, hayana mwisho tena. Siku zako chache unokaa hapa duniani ndo za kufanya kazi kwa ajili ya kupata matumizi ya heshima kwenye siku nyingi zisizokuwa na mwisho tunakokwenda. Fi dari naim, kwenye nyumba ya neema, peponi. Kwa hiyo pepo inatafutwa hapa, sio hapa wewe ule raha zako ya huko hufanyi, uwe na tamaa tumie Muislamu naenda peponi. Hamna, lazima ufanye mitihani ya hapa tena uipasi, uifaulu. Kwa kiwango cha ufaulu ndicho daraja yako ya peponi. Wadhalika huwa alfauzu alazim. Na mtu kuishi duniani akawa kapatia, akaondoka hapa akastahiki kwenda peponi, hayo ndiyo mafanikio makubwa. Wenye akili wanayatafuta hayo. Kila mtu huwa analenga afikie kwenye mafanikio. Anayejua mafanikio ni yule anayeondoka duniani akawa kawiwa radhi na Allah na akaambiwa huyu kafaulu mitihani yake na anaenda peponi. Dhalika huwa alfauzu alazim, huo ndio ufaulu mkubwa ambao wanaopenda kufaulu huwa wanautafuta huo. Thumma dhakara taala, kesha akataja Allah mtukufu rawatul Quran, maajabu ya Qurani, utukufu, hadhi, heshima ya Qurani, wa taathiruhu ala summi warasiyati min aljibali. Qurani na taathira yake kwa vitu visivyo na uhai, haviongei. Allah katupigia mfano na hapo taathira ya Qurani jinsi ilivyo na nguvu. Kama ingelilengwa milima, basi mngeiona taathira yake huko milimani. Milima ingenyenyekea na ingepasuka, ingeshindwa kustahamili pale ilipo kwa sababu ya kumwogopa Mungu. Kama ingezingatia ujumbe ambayo imepelekewa kwa kupitia hiyo Qur'ani, mungeona taathira yake kwenye milima. Lakini imetumwa kwa watu, watu wala hawana habari, haisomwi, haizingatiwi na maagizo yake hayafanyiwi kazi. Kama Allah hajasema kitu, hajaleta kitu, watu wanaishi kivyao kama wanavyopenda wenyewe. Amesema Allah, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, Kama hii Qur'ani tungeiteremshia milima Qur'ani, kwamba hii Qur'ani ipelekeeni milima, wahai huu nataka milima iusikie. La raaitahu, wallahi ungeiona hiyo milima khashian mutasaddia, ungeiona na unyenyekevu na ingepasuka pasuka. Kwa nini ipasuke? Min khashyatillah, kwa kumwogopa Allah. Kwa sababu kimaumbile viumbe vyote alivyoumba Allah vimefahamishwa namna ya kumtambua muumba wao, lakini taklifu tumepewa sisi viumbe tuliopewa akili. Viumbe vingine havijapewa akili, lakini vyote vinamjua muumba wao kwa aina ya maisha yao, maumbile yao, vyote vinamjua muumba wao. Kwa hiyo milima ingepelekewa wahai, la raaitahu khashian mutasaddia, wallahi ungeliiona inanyenyekea na ingepasuka pasuka milima, min khashyati llahi, kwa kumwogopa Allah. Maanahu, maana yake, lau khalaqna fil jabali aqlan, kama milima tungeliiumbia akili, ile milima tukaipa akili, watamyiza, na tukaipa uwezo wa kupambanua mambo, hili ndilo, hili silo, hii ni haki, hii batil, hili ni halali, hili haramu, kama alivyofanyiwa binadamu. Kama tungeliipa milima kile tulichompa binadamu, kama khalaqna lilinsan, kama tulivyomuumbia mwanadamu akili, uwezo wa kupambanua, kufikiri, kutoa maamuzi, na milima ingeumbwa kama tulivyoumbwa sisi. Halafu wa anzalna alaihi hadha alquran, baada ya kuipa akili milima na uwezo wa kupambanua, tuishushie Qurani nayo, biwadihi wa waidihi. Qurani hivi kama ilivyo ina ahadi za mambo mema, pepo na yanayojumuika na pepo, na ina ahadi za mambo mabaya, adhabu za moto na yaliyomo kwenye moto. Milima ikapewa la khasha wa khadha, wallahi milima ingelinyenyekea, watashaqaqa, na ingepasuka pasuka, khaufan min Allahi taala, ingelitokea hali hiyo kwa sababu ya kumwogopa Allah mtukufu. Lakini binadamu mbabe, haogopi kitu, na yeye ndo kiumbe dhaifu wao katika ulimwengu huu binadamu. Lakini anavyojifanya mwamba, anajimwamba fai. Wa mahabatan lahu, ingelichanika milima kwa kumwogopa Allah. Wa hadha taswirun, lugha hii aliyoiongea hapa Allah ametufanyia mfano, katupa taswira liazamati qadari alqurani, ya ukubwa wa cheo cha Qurani. Qurani ina jambo kubwa, lakini sisi tunaidharau. Wa quwwati taathirihi, na aya aliyoileta hapa Allah inatufahamisha nguvu ya taathira ya Qurani. Wamepewa binadamu wanaipuuza, lakini wangelipewa viumbe wengine ingelionekanwa athari yake, kwa sababu binadamu na majini ndo wanao tabia ya dharau. Viumbe vingine havina tabia ya dharau. Vingefahamishwa jambo lenye ukweli, basi vingelilichukulia viumbe hivyo jambo hilo nafasi yake ya kipekee kwenye ukweli huo, athari yake mungeiona. Wa annahu, na ingelitokea hivyo kwa sababu bihaithu law khutiba bihi jabalun, kama hii milima ingepewa akili halafu ikasemeshwa kwa hii Qur'ani kama mnavyosemeshwa nyie binadamu, ala shiddatihi wa salabatihi, milima hii pamoja na umadhubuti wake pamoja na uimara wake, la raaitahu dhalilan, wallahi ungeiona inadhalilika, mikubwa mizito migumu, na mingine ni jiwe kabisa.
Lakini la raaitahu dhalilan, ungeliona jinsi inavyodhalilika milima, mutasaddian, halafu ingelipasuka pasuka, min khashyati llahi, kwa kumwogopa Allah. Walmuradu, message anayokusudia kutufikishia Allah, muradi wa maneno yake haya, walmuradu minhu, muradi wa maneno haya ya Allah, tawbihul insani, ni kudharauliwa binadamu, kuzodolewa binadamu, biannahu la yatakhashau inda tilawati lqurani. Binadamu aliyepewa akili mwerevu, kaumbika vyema, ana uwezo wa kupambanua mambo. Qurani inasomwa wala hanyenyekei wala haimshitui. Inazungumza mambo ya adhabu, alafu yeye anacheka, haogopi. Inazungumza mambo ya rehma na fadhila, yeye anadharau, haamini. Binadamu hili la kheri ukifanya utapata hichi, asa kheri kheri, uongo mtupu. Hasemi huu uongo, lakini vitendo vyake ndo vinavyoleta maana hiyo. Maana angeliamini hichi kinachozungumzwa ni kweli, angewajibika akautafuta huo ukweli uliozungumzwa. Lakini tunaambiwa experience is a good teacher, uzoefu ni mwalimu mzuri, na uzoefu wa binadamu ni dharau. Na pia tunaambiwa kwamba lisanul hali aqwa wa afsahu min lisani lmaqali, lugha ya vitendo ina nguvu zaidi na ni lugha fasaha kuliko lugha ya maneno. Huyu anasema sitaki, siamini, inawezekana anatania, lakini anaamini na anatekeleza. Lakini mwingine mwenye kutenda kitendo, huyu ndo anaongea lugha fasaha zaidi. Fanya hivi, swali, akawa mzito, hataki kusali. Anasema kwa vitendo sioni mimi faida yake hilo jambo. Ingelikuwa anajua faida ya jambo lile, wallahi asingekosa, never miss, angetekeleza kwa wakati wake kila siku. Lakini kitendo anachokifanya cha kudharau, tafsiri yake ni kwamba yeye hakubaliani na hilo jambo, kalikataa. Bali yuridu amma fihi, binadamu hupuuzilia mbali yaliyomo ndani ya Qurani, min ajaibin wa azaimin, mambo ya ajabu yanayozungumzwa humu binadamu haamini, na mambo makubwa yenye uzito yanayoelezewa humu pia binadamu hayakubali. Lakini viumbe wengine kama wangelipewa akili alafu wakapelekewa meseji hiyo, athari ya Qur'ani ingeonekanwa kwao. Fahadhihi alayatu, basi aya hii fi bayani azamati alqur'ani, katika kubainisha ukubwa wa Qur'ani, wa danaati hali linsani, na kutupa ufafanuzi wa kuonyesha ule uduni wa hali ya binadamu. Binadamu aliyepewa akili anaonekana duni thamani, lakini Qur'ani kwa vigezo vya lugha ya aya hii tunaonyeshwa kwamba ni kitu chenye thamani kubwa na taathira ikipelekwa mahala. Qur'ani ina taathira kubwa, lakini kwa sababu tu ya upuuzi wa binadamu taathira ya Qur'ani haionekani. Waliopokea Qur'ani vizuri, wale walioishi kwenye generation ya mwanzo wakati wa Mtume, tumeona maajabu walioyafanya, kwa sababu walikuwa wanaiamini Qur'ani kwa 100%. Maajabu mengi kwa watu wale wa zama zile yameonekanwa na historia imeyanukuu, imeandika mambo yaliyofanywa na Waislamu wa mwanzo. Kama ni ujinga, na wao walikuwa wajinga, wameishi kwenye ujinga kabla ya Uislamu. Makosa yote unayoyajua wewe waliyafanya, lakini walipokuja kuikubali haki walibadilika totally kwa 100%, wakawa ni watu tofauti kabisa. Ulimwengu ukanufaika na uwepo wao mchache katika ardhi hii.
Taathira ya Qur'ani kwa kizazi kile ilionekana, lakini kila siku zikienda mbele haionekani taathira ya Qur'ani kwa sababu haikupata wapokeaji, watu wameisusa, wanaikataa. Waqala fil bahri, amesema shekhe aliyeandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Al-Bahru Al-Muhit, walgharadu, makusudio ya aya hii, tawbihu linsani ala qaswati qalbihi, Allah anakusudia kumzodoa binadamu kwa ule ususuavu wake wa moyo. Sisi tumesusuaza nyoyo zetu, tunaviangalia vitu lakini tunaviona katika sura aksi, kinyume nyume. Kile cha juu sisi tunakishusha chini na cha chini tunakipandisha juu. Kwa hiyo hatuwezi kupata taathira ya Qur'ani kwa sababu nyoyo zetu hazijaipokea Qur'ani positively. Wa adami taathurihi, anatufikishia ujumbe huu Allah kutuonesha sisi binadamu udhaifu wetu wa kukosa kuathirika na nguvu ya Qur'ani. Adamu taathurihi bihadha alladhi, sisi tunakosa kuathirika na hiki kitu ambacho lau unzila ala aljabali, kama kingeteremshiwa milima, latakhasha watasadda, milima ingenyenyekea na ingepasuka kwa woga tu. Lakini sisi sijui ndo mamwamba kiasi gani, hatuathiriki na Qur'ani, hatuogopi nyoyo zetu. Yale yanayokatazwa ya maasi ya sisi tunafanya, na wala roho hazidundi, hatuogopi chochote. Yale tuliyohimizwa sana tunayadharau kama kwamba hatuoni faida yake. Kwa hiyo hatudili na kitu kisicho faida, ndo tulivyo. Wa idha kana aljabalu ala azamatihi wa tasallubihi, ikiwa hii milima pamoja na ukubwa wake na ugumu wake ni mikubwa na migumu milima, biardi lahu alkhushu watasaddu, milima pamoja na ukubwa wake na ugumu wake, ingelionyeshwa Qur'ani au ingelishushiwa Qur'ani, ingelionyesha khushui na ingechanika kwa woga. Sisi binadamu wadhaifu hatuna taathira yoyote kwenye Qur'ani, au Qur'ani haina taathira yoyote kwetu sisi. Fabnu Adam, basi binadamu, kana aula bidhalik, alikuwa yeye awe anastahiki zaidi kuwa na hiyo tabia ya unyenyekevu na woga kuliko milima. Lakini yule ambaye ndo alikuwa aogope, haogopi, kinyume nyume kabisa. Lakini huyu binadamu ambaye ndo alipaswa aogope, ala haqaratihi, pamoja na udhaifu wake. Binadamu ni kiumbe mtwevu, wadhafihi, na udhaifu wake, la yataatharu, haathiriki kwa kusomewa Qur'ani. Inasomwa na anabaki kama hajafahamu kitu, kama hajasikia kitu. Akiondoka aliposomewa Qur'ani, anafanya mambo kwa mazoea yake anavyopenda mwenyewe. Wa tilka al-amthalu, Allah anasema hiyo ni mifano. Tilka al-amthalu, hiyo ni mifano. Qur'ani huwa inaongea kwa lugha ya mifano. Wa tilka al-amthalu, na hiyo ni mifano. Nadhribuha linnasi, tunawapigia watu mifano hiyo. Yani hiyo mifano Allah anatupigia sisi. Laallahum yatafakkarun, labda kwa mifano hii wanaweza wakaelewa, wakazingatia mambo kwenye akili zao, wakafahamu kitu. Wa tilka al-amthalu, na hiyo ni mifano. Nufasiluha wa nuwaddihuha, tunaipambanua na tunaiweka wazi, linnasi, Kuwawekea wazi watu. Laallahum yatafakkaruna fi athari qudrati llahi, labda kama watakuwa na akili watatumia akili zao, watatafakari kuzingatia athari za uwezo wa Allah wa wahdaniyatihi, na kwamba Allah yuko peke yake katika ulimwengu huu. Fayuminuna, ilitegemewa labda kama watazingatia wanadamu waamini, kama watafahamu ukubwa wa Allah na uwezo wake, basi waamini yale wanayoambiwa. Thumma, kesha, lamma wasafa alqur'ana, baada ya Allah kuisifia Qur'ani kama alivyoisifia birifati walazama, kaisifia Qur'ani kwamba cheo chake ni cha juu. Qur'ani imetukuka, Qur'ani ni kitu kikubwa mno. Atba'ahu bisharhi azamati llahi wa jalalihi, baada ya kutuonyesha utukufu wa Qur'ani, aya zinazomalizia mwisho amefuatisha Allah kututajia, kutufafanulia ukubwa wake yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu alionao kwenye ulimwengu huu. Faqala, Allah akasema, huwa Allahu, huyo aliyekuleteeni maneno haya ni Allah. Hayo maneno ya Allah. Huwa Allahu, huyo Allah, alladhi la ilaha illa huwa, ambaye munaambiwa mumwabudu peke yake, musimshirikishe na chochote. Allah ambaye hakuna anayestahiki kuabudiwa hapa duniani ila yeye. Alimul ghaibi wa shahada, Allah anajua mambo yaliyofichikana na anayajua mambo ya dhahiri yenye kuonekana. Huwa jalla waala, huyu Allah ambaye ni mtukufu na mwenye cheo cha juu, alilahu lmabudu bihaqin, ndiye Mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki. La ilaha, hapana mola wa kuabudiwa kwa haki, wala rabba siwahu, wala hakuna mola mlezi anayeuendesha ulimwengu huu ila yeye. Ulimwengu huu ni milki ya mola mmoja, ndo yeye peke yake. Mola huyu alimul ghaibi washahada, anajua mambo yaliyofichikana. Kitu cha ghibu au ghaibu hakiko kwenye presence, na wakati mwingine huwezi kukihisi, huwezi kukiona. Kwa hiyo kuna vitu hatuvihisi, hatuvioni, hatujui ladha yake, hatujui aini yake, lakini vipo. Allah anavijua vitu vilivyofichikana. Anajua ulimwengu wenye vitu abstract ambavyo havionekani, havihisiwi, anavijua Allah. Alimul ghaibi wa shahada. Ashahada ni vitu ambavyo viko shahid, present, vinaonekanwa. Anajua Allah kwenye ulimwengu huu vitu vilivyojificha, na anajua Allah kwenye ulimwengu huu vitu vilivyo dhahiri, vinavyoonekana, vyote kwake yeye sawa sawa. Kama anavyovijua vinavyoonekanwa, ndo hivyo hivyo anavyovijua visivyoonekanwa. Alimu sirra wal alana, Allah anajua siri na dhahiri. Yaalamu ma ghaba anil ibadi, Allah anayajua yote ambayo yamejificha kwa viumbe wake. Viumbe hawavioni au viumbe hawayaoni. Allah anayajua mambo ambayo viumbe hawayaoni. Mimma lam yubsiruhu, katika mambo ambayo hawa wenye macho hawayaoni au hawavioni. Allah anaona kila kitu. Wama shahaduhu waalamuhu, na Allah anayajua mambo ambayo viumbe wanayashuhudia na wanaelimu nayo, wanayashuhudia na wanayajua, Allah anayajua. Na kuna mengine viumbe hawajayashuhudia na hawayajui, Allah anayajua, anajua kila kitu. Huwa arrahmanu rahim, Allah ni mwenye rehema, anaendesha ulimwengu huu na hajamnyima haki kiumbe yoyote.
Anayemkubali na anayemkataa. Rahmani ni jina la Allah linalotaalaki na jinsi anavyouendesha ulimwengu wake huu kama mfalme, na hajamnyima haki yake yoyote, wanaomkubali na wasiomkubali, waumini na makafiri, watenda mema na watenda maovu, wote anawahudumia tu kama kawaida chini ya jina lake Rahmani. Kwenye hayo hana ubaguzi. Kafiri humpa riziki zake na mumin humpa riziki zake. Kafiri anamuhifadhi kama anavyomuhifadhi mumin kwenye maisha haya ya muda ya duniani. Arrahim pia ni jina na sifa ya Allah. Yeye ni mwingi wa rehema, atawarehemu wale wanaostahiki kurehemewa. Huwa taala, yeye Allah aliye na utukufu, dhurrahmatil wasia, ni mwenye rehema kunjufu, fi dunya wal akhira, duniani na akhira. Rehema zake zimekienea kila kitu duniani na akhira. Huwa Allahu, huyo Allah, alladhi la ilaha illa hu, ambaye hakuna mola anayestahiki kuabudiwa ila yeye. Karara lafdha, Allah amekariri matamko haya, anayarudia rudia. I'tinaan bi amri tauhidi, anatilia nguvu jambo la kwamba anayestahiki kuabudiwa duniani ni mmoja, ndo tauhidi hiyo. Anakariri maneno hayo kuonyesha msisitizo kwenye mada hiyo. Ulimwenguni hapa, mbinguni na ardhini, anayepaswa kuabudiwa ni mmoja tu pekee, ndo yeye. Yani la maabuda wala rabba siwahu, hakuna mwingine anayestahiki kuabudiwa wala hakuna ambaye anapaswa ategemewe kwa sababu yeye ndiyo mlezi mwendeshaji wa mambo, ila yeye mmoja peke yake. Anakariri kwa kutilia mkazo maana hiyo, anayepaswa kuabudiwa, kutegemewa katika ulimwengu huu ni yeye peke yake. Huyo Almaliku ndiye mfalme. Kama mna wafalme wenu hapa duniani, basi yeye Allah ndiye mfalme wa wafalme wote, Malikul Mulki, mfalme wa wafalme. Almaliku lijamii lmakhluqati, Allah ndiye aliye na utawala, ni mfalme juu ya viumbe wote. Malaika ni viumbe wake. Ulimwengu wa malaika hatuuelewi sisi, lakini Allah anauelewa na ndiye aliyeumiliki ulimwengu wa malaika, na yeye ndiye anayetegemewa na malaika hao. Na malaika ni wengi kwa idadi kuliko sisi binadamu na majini tukichanganywa pamoja. Sasa maisha ya ulimwengu wa viumbe hao anayejua Allah peke yake. Sisi hatujui malaika wakoje, wanafanyaje shughuli zao, wanaishi vipi kwenye ulimwengu wao. Kwa hiyo Allah huwa rabbul malakuti, Allah ndiye mola mlezi wa ulimwengu wa malaika. Anajua Allah na ndiye anayeutawalia ulimwengu wa majini. Huwa rabbul januti, Allah ndiye mola mlezi wa ulimwengu wa majini na mambo yanayotaalaki na maisha yao. Sisi hatuwaelewi viumbe hao, lakini wapo na tunaamini wapo. Allah mmoja ndo anayeuendesha ulimwengu wa viumbe hao. Huwa almaliku maliku annasuti, Allah ndiye mfalme wa ulimwengu wa watu. Sisi watu na kabila zetu zote duniani tunatokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, na Allah ndiye Rabbu wetu anayeutawalia na kuuendesha ulimwengu wetu sisi binadamu. Allah huyo huyo ndiyo maliku alhayawanut, ndiye mfalme wa ulimwengu wa wanyama, hata wale ambao wala hawatutegemei sisi kwa riziki zao. Allah ndiye anayeutawalia ulimwengu wa wanyama na kila mmoja akampangia maisha yake, riziki zake na kitu chake. Kwa hiyo Allah Ndiye Mola wa walimwengu. Ukisikia alamin, Rabbul alamin, Mola mlezi wa viumbe vyote ulimwenguni, mbinguni na ardhini, yuko hivyo, na yeye peke yake ndiye anayestahiki kuabudiwa kwa haki, sio mwingine. Allah cheo chake hicho. Almaliku li jamii almakhluqati, Allah ndiye mfalme aliyemiliki ulimwengu mzima wenye aina zote za viumbe. Almutasarrifu fi khalqihi bil amri wan nahyi, Allah ndiye anayefanya tasarufu kwenye ufalme wake kwa viumbe wake wote, akaamrisha atakalo na akakataza atakalo. Nataka hivi na sitaki hivi, ni Allah peke yake. Walijadi walidami, Allah huyo huyo ndiye anayemiliki suala la kuleta na kuondoa. Kama kuna viumbe wanatakiwa waondoke, kazi zao zimeisha, Allah ndiye anayemiliki kuwaondosha kwao, na kuna wengine wanatakiwa waumbwe, waletwe, Allah anaumba akawaleta kwenye uwepo kwa haja zake mwenyewe anazozitaka. Ni Mola mmoja tu, Almaliku, yeye ndo mfalme. Alqudusu, mfalme huyu ni mtakatifu, hakosei, hadhulumu, hapendelei, hasahau, halali, na hakuna kinachofanyika kimakosa chini ya ufalme wake. Mambo yote yanayofanya effectively, perfectly, efficiently. Alqudusu ni mfalme mtakatifu, hafanyi makosa. Yani Alqudusu maana yake almunazzahu anil qabaihi wa sifati alhawadithi. Mfalme huyu ni mwenye kutakasika, ameepukana na sifa mbaya mbaya. Alqabaihi ni sifa mbaya mbaya, labda dhalimu, anachunusi, yani akimchunuka huyu kampenda, anampa ofa, huyu kamchukia, anamkandamiza, anamdhulumu. Hana sifa kama hizo Allah, na nyinginezo zinazofanana na hizo mbovu mbovu. Almunazzahu anil qabaihi, ameepukana Allah na sifa mbaya mbaya. Wa sifati alhawadithi, na pia Allah ameepukana na sifa zile za kuzuka, yani leo kashtuka kahamaki tu, hatumuelewi elewi. Kesho kaja kawanyang'anya tu watu neema zao, hawajamkosea chochote. Kesho kutwa sijui kaja na mihemko yake kafanya. Allah hana sifa kama hizo. Qala fi tashil, amesema mufassiri wa Qur'ani aliandika tafsiri inaitwa Tashil, Alqudusu, sifa hii ya Allah Alqudusu, mtakatifu, mushtaqun min at-taqdisi, neno hili limechukuliwa kutokana na neno at-taqdis, wa huwa tanazzuhu, ni kutakasika ukaepukana na visivyofaa. Atanazuhu an sifati almakhluqin, Allah ametakasika kaepukana na sifa zote wanazoonekanwa nazo viumbe, maonevu, dharau, jeuri na vitu kama hivyo. Sifa zote wanazoonekanwa nazo viumbe Allah kaepukana nazo. Hizo ndo za viumbe tu, sio kwa Muumba. Muumba ni mwadilifu, mtenda haki, hasahau, hadharau, hakuna anayemnyima haki zake, hatengui miadi ya kiahidi. Sifa zake ni nzuri nzuri tu, kama tunavyosema alhamdulillahi. Sifa zote njema anastahiki nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ana sifa nzuri tu, hana sifa mbaya ambazo huwa zinaonekana kwa viumbe. Kwa hiyo Alqudusu inatokana na neno taqdis, wa huwa, na hiyo taqdis atanazuhu an sifati almakhluqin, ni kuepukana na sifa walizonazo viumbe, wa an kulli naqsin wa aibin, Pia Allah ameepukana na kila mapungufu na aibu au kasoro, hana kasoro yoyote, ni mwenye sifa za ukamilifu Allah. Wa sighatul mubalaghati kasubuhu, na hii sigha iliyotumika kwenye jina Alqudusu ni mubalagha, kama unavyosema subuhu, sabaha katakasa, lakini sema asubuhu ni mubalagha ya neno tasbihi, na hiyo qudusu ni mubalagha ya neno at-taqdisi, yani ni kuzidisha sana sifa, kusifia kitu. Subuhu qudusu. Waqad warada, na imepokelewa, anna almalaikata taqulu fi tasbihiha, huko mbinguni malaika huwa wanasema wanapomsabihi Allah. Malaika nao wanaleta adhkari sana, wanamdhikiri Allah kwa wingi. Kwa hiyo imesimuliwa kwamba anna almalaikata taqulu, malaika huwa wanasema fi tasbihiha, wanapoleta tasbihi zao kumsabihi Allah, malaika huwa wanasema subuhu qudusu rabbul malaikati waruh. Wanatumia hizo sifa, sigha za mubalagha. Subuhu ni aliyetakasika sana, qudusu ni msafi asiye na aibu yoyote, rabbul malaikati waruh, huyu ndiyo mola wa malaika wote pamoja na kiongozi wao Jibril. Ruh ni Jibril, Ruhul Qudus ni malaika, lakini hutajwa peke yake kwa sababu ya dhamana yake aliyonayo. Kwa hiyo Allah ndiye mola wa malaika wote pamoja na kiongozi wao Jibril. Sasa kusema polisi wengi walikuwepo na IGP, kwani IGP si polisi? Ni polisi, lakini unamtaja separately kwa sababu ya thamana yake, cheo chake. Huyo anaitwa ni Inspector General of Police, ni polisi. Kwa hiyo anatajwa malaika wote pamoja na Jibril, mola wao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Jina jingine katika majina yanayotaalaki na sifa za Allah, Assalamu. Assalamu ni jina la Allah hilo. Ai, maana yake alladhi sallama alkhalqa min iqabihi. Assalamu, Allah ndiye msalimishaji. Kama uko hatiani, akikusalimisha na hatia, we umesalimika. Kwa tabia ya binadamu na jinsi walivyofanya kwa mazoea, wanaenda motoni, lakini Allah kawaletea utaratibu, wakiufuata huo wasalimike na kule kwenda motoni. Anawatoa kwenye viza akawapeleka kwenye nuru, kawatoa kwenye ujinga akawapeleka kwenye imani. Kwa hiyo huyo ndo assalamu, msalimishaji. Lakini wengine huwa hawataki hiyo salama, wanataka shari kwa makusudi, mahulukutabu. Assalamu maana yake alladhi salima alkhalqu min iqabihi, amewasalimisha viumbe wake na adhabu yake. Kaambia viumbe wangu, huko mnakoelekea kuna adhabu, tokeni huko, piteni njia hii, nendeni huku. Wanaotaka ndo huwa wanasalimika, wasiotaka wanakwenda huko kubaya, watatokezea huko kulikokuwa hakufai, walikoonywa. Wa amanu min jaurihi, na hawa watu ambao wamefata salama ya Allah wakasalimika na adhabu yake, pia wanaaminika kutokana na adhabu zake, mateso yake. Maana ukikosea, ukifanya vile alivyokuambia huku kubaya, usifanye, usipite, ukipita ndo utakuta ule ubaya, na hapo utakuwa huna salama tena. Kwa hiyo assalam ndiye anayewasalimisha viumbe wake na maafa yajayo wanapotaka wenyewe, lakini hawalazimishi. Wale wanaofahamu wakaamini huwa wanachukua precaution, wakafanya tahadhari ili wasalimike na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye pia pamoja na mengi katika majina yake Allah pia Anaitwa Aljabbaru, utalikuta huko mbele. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Katika baadhi ya aya kuna maneno nasema wala yazlimu rabbuka ahada, Mola wako hamdhulumu yoyote. Hakuna mtu ambaye kadhulumiwa na Allah. Hata pamoja na hao unaosikia wameangamizwa, wamepewa adhabu mbaya, hakuna aliyedhulumiwa. Kila mtu hupata kitu anachostahili. Walistahili wafikishwe hapo kwa sababu ndipo wao walipojifikisha. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hamdhulumu yoyote. Hutaja habari ya visa vya umma aliyowaangamiza, halafu Allah humalizia mwisho kwa kusema wama dhalamahumullahu walakin kanu anfusahum yazlimun. Hawa Allah aliwaadhibu, lakini hakuwadhulumu, lakini walidhulumu nafsi zao wenyewe. Wenyewe ndo walijipeleka hapo. Jitihada ya kuwatoa hapo ilifanyika vya kutosha, wenyewe hawakutaka, wakaenda kule kubaya. Waqala Albaidawi, na amesema mwanawachuoni mwingine Baidawi, ai maana yake anapojiita assalam, maana yake dhu salamati, yeye ndo mwenye amani. Yeye Allah dhu salamati, yeye ndo mwenye amani, yeye ndo mwenye usalama. Min kulli naqsin wa afati, amesalimika na mapungufu yote na amesalimika na majanga yote. Yeye mwenyewe Allah yuko safe, yuko salama. Hakuna mbinu ya wowote maadui zake watakayofanya wakamfikishia madhara, wakampunguzia heshima, wakamdhalilisha au kumdharaulisha kwa wengine. Hawana uwezo huo. Au wakasema wamuondoe madarakani kama wanavyofanyiana wenyewe kwa wenyewe, fulani tumemchoka, tutampindua, tutafanya hivi. Hakuna wanaoweza kufanya hayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo assalam, maana nyingine dhu salamati, yeye yuko kwenye amani, yuko salama kabisa kwenye ufalme wake. Ufalme wake hautishiwi na yoyote katika ulimwengu huu. Hata wakiungana malaika, majini na binadamu na wengineo, hawawezi kumdhuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yeye ni msalimishaji na yeye mwenyewe yuko salama. Maana hizo zote mbili zinaweza kuwa applied. Wa huwa masdaru wusifa bihi lilmubalagha, na hii assalam ni masdari amesifiwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala lilmubalagha, kama hizo qudusu, subuhu na hiyo assalamu pia ni mubalagha. Salama ni salama tu, amani amani, lakini assalam ni mubalagha, imepigwa hadhi kubwa kabisa. Almu'minu pia ni jina miongoni mwa majina ya Allah. Almu'minu sio na yeye mu'mini kama sisi. Almu'minu ai maana yake almusaddiqu lirusulihi biidhari almu'jizati ala aidihim, yeye ndiye anayetengeneza mazingira ya amani hasa kwa wale mitume wake ambao kawapa majukumu mazito na kazi ngumu, lakini akiambia wewe nenda tu usihofu, anamsadikishia ahadi yake, anamsevu kweli. Kuna watu wamefanya kazi kwenye mazingira magumu, lakini ukaonekana uwezo wa Allah akawasalimisha kwenye mazingira magumu. Mfano mzuri ni Nabiullah Ibrahim, katiwa motoni akiwa kafungwa, watu wamechoka naye, kawaudhi sana, wakamhukumu wamtie motoni akiwa hai, lakini Allah akamsalimisha, kamweka kwenye amani, katiwa kweli motoni na akakaa wiki nzima. Moto ukaunguza kamba alizokuwa kafungiwa yeye, lakini hata nywele zake za mwili hazikuungua kwa moto. Akakaa motoni kwa amani kabisa, anakula anakunywa vitu vizuri vizuri kutoka peponi, mpaka moto ulipozimika, katoka anapukusa pukusa nguo zake na vumbi la yale majivu, tumlea na motoka mnaruka jivu, yuko salama. Kwa hiyo mumin Ni muaminishaji, yeye ndo msimamizi wa amani, na anawapa matumaini wale watu wake, mitume wake, viumbe wake, anawapa kazi ngumu, akiwaahidi we fanya tu nitakulinda, anawalinda kweli, wanabaki salama. Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli, Allah kajiwekea mkataba, kasema mimi na mitume wangu siku zote tutakuwa ni washindi tu, na ni kweli wanashinda. Jina jingine Almuhaimin, Allah jina lake katika majina anayojiita Almuhaiminu, yani maana yake Arraqibu lhafidhu likulli shay. Allah ni mfuatiliaji na ni mtunzaji wa kila kitu. Kuna vitu vingi ulimwenguni, viumbe sisi wenye akili, visivyo akili, vyote Allah anafuatilia na hakuna kinachofanya mistake, hakuna kinachoenda astray. Yuko makini na usimamiaji wa vitu alivyovimiliki. Almuhaimin anamiliki vitu vingi kwa wakati mmoja bila ya kufanya makosa katika uratibu na ufuatiliaji. Waqala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema ashahidu ala ibadihi. Almuhaiminu maana yake ashahidu ala ibadihi, Allah ni shahidi kwa viumbe wake wote. Majini wanayoyafanya Allah anayajua, binadamu wanayofanya Allah anayajua, kila mmoja mmoja katika hao, malaika wanayoyafanya Allah anayajua. Anafuatilia kwenye kila kada ya viumbe katika ulimwengu, anaona kinachotendeka na anahifadhi. Ashahidu ala ibadihi biamalihim, Allah ni mwenye kushuhudia waja wake kwenye matendo yao, alladhi, matendo ambayo la yaghibu anhu shay'un, hakuna linalotendwa na kiumbe yoyote Allah akawa hakulielewa. Anajua kutawalia ulimwengu wa wanyama, wa samaki baharini kwenye maji, ulimwengu wa wanadamu, wa majini, malaika na vinginevyo, na anamjua kila mmoja mmoja anachokitenda. Anajua siri ya kila mtu na dhahiri yake. Yani wewe unaweza ukawa mwenyewe na siri yako hujamwambia mtu, Allah anakujua. Na tuko kwa mamilioni sote sisi, Allah anatujua rohoni mwetu. Kwa hiyo hiyo pia inaingia kwenye maana Almuhaimin, kadhibiti kila kitu, anakielewa jinsi kinavyoenda. Alazizu, jina jingine katika majina ya Allah Alaziz, maana yake Alaziz Alqadiru Alqahir, ni mwenye uwezo, mtenza nguvu, alladhi, ambaye la yughlabu wala yanaluhu dhullun, Allah hashindwi kwenye lolote analotaka kufanya na huwa hadhaliliki. Sema la, mwaka huu kaumbuka, alitaka afanye hivi kashindwa, wamembloki akina fulani wa Marekani, hakuna. Allah yeye anapotaka kufanya jambo lake hakuna wa kumkwaza, sema hili halifanyi, tutamzuia, hakuna. Kwa hiyo Alazizu maana yake alghalibu alladhi la yughlab, siku zote yeye ni mshindi na hashindwi. Aljabbaru ni jina miongoni mwa majina ya Allah. Aljabbaru maana yake Aljabbar alqaharu, mtenza nguvu. Alali, yeye ndo wa juu. Kama kuna wababe hapa ndo the top of them all. Alali aljinabi alladhi yadhullu lahu man dunahu, yeye ndiye wa juu kuliko kila kitu, vingine vyote visivyokuwa yeye vinadhalilika kwake, vinategemea kwake, vinahitaji msaada kwake, vinahitaji sapoti kwake. Huyo ndo Aljabbar, yeye ndo mbabe wao, lakini si mbabe kwa tabia kama zile walizonazo viumbe. Hao viumbe wababe na wengineo wote ni wategemezi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, huwa alazimu alladhi, Allah ndiye mkuu ambaye idha arada amran faalahu, anapotaka jambo lolote yeye hufanya, hakuna wa kumkwaza. Ndio Jabari, hufanya lolote analotaka.
Hata kama watapiga kelele, watalalamika walalamikaji, lolote anataka anafanya. Qahar. Waljabarutu wajabaruti llahi adhamatuhu, na jabaruti ya Allah, ule ubabe, kama ingekuwa ni kiumbe tunamuita mbabe, jabar. Jabaruti llahi, ubabe wa Allah, adhamatuhu ni ule ukubwa wake wa kutawalia mambo na kufanya atakavyo bila kuhojiwa. Huyo ndo jabari. Nyinyi mnao majabari kwenye community zenu, lakini majabari wote jabari wao Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ukifika ndo umefika. Kwa hiyo ukilalamikia shida ya mbabe, mripoti kwa jabari, mwite kwa jina lake hilo jabari, atakusaidia. Almutakabbiru pia ni sifa au jina miongoni mwa majina ya Allah. Almutakabbiru, Allah ndo mwenye kutakabari, ndo mwenye sifa ya kibri. Mwingine yote akivaa sifa hiyo haifanani naye mwenyewe. Hasa sifa hii ni Allah subhanahu wa ta'ala. Almutakabbiru alladhi lahu alkibriya. Almutakabbir ni yule ambaye yeye ndo mwenyewe hasa sifa ya kibri. Lahu alkibriyau haqqan, yeye ndo mwenye sifa ya kibri hasa. Wala taliqu illa bihi, wala haifanani sifa hii ila kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil hadithi alqudsi, yamekuja maneno katika hadithi alqudsi inasema, alazamatu izari, ukubwa, yule anaitwa azim kabeba sifa ya azama. Alazamatu, ukubwa, uheshimiwa, izari ni kama nguo yangu ya juu. Walkibriyau ridai, alazamatu izari, ukubwa ni kama nguo yangu ya chini. Nguo ya chini kama vile kuvaa seruni ikashuka chini. Walkibriyau ridai, na kibri ni nguo yangu ya juu, kama vile watu wengine huvaa mashuka yale ya kutupia tupia, ile ndo inaitwa rida. Faman nazaani fihima qasamtuhu wala ubali, atakayenipokonya moja kati ya hizo nguo zangu mbili. Sio kwamba umeenda huko aliko ukamvua nguo, wewe kujitwika moja kati ya hizo sifa, yani ushaingia anga sizo. Qasamtuhu, huyo nimempiga. Kwenye hadithi nyingine imesema qadhaftuhu fi nnari, huyo tayari nimeshamtupa motoni. Ukijifanya wewe hapa mkubwa kwa ule ukubwa wa mambo ambayo anayafanya Allah, ukajifanya wewe hapa ni mwenye kibri kwa kile kibri kinachotaalaki na haki yake Allah, umeingilia mambo yasiyokuhusu na Allah atakuadhibu. Qala al-Imamu al-Fakhr, Imamu Fakhru Razi amesema, wa'lam, najua ewe kiumbe, anna almutakabbiru, hakika ya mtu mwenye kuwa na sifa ya kibri, fi sifati nnasi, katika sifa za watu, sifatu dhammin, sifa ya kibri ikikaa kwa watu inakuwa ni sifa ya kuumbua. Huyu mtu anakuwa kaumbuka, mtu hafanani na kuwa na sifa ya kibri. Lianna almutakabbiru huwa alladhi, kwa sababu almutakabbiru ni yule ambaye yadhharu min nafsihi alkibru. Mutakabbir ni yule ambaye mwenyewe ukimwangalia tu inadhihiri kwenye nafsi yake sifa ya kibri. Sasa na wewe kiumbe, ikidhihiri sifa ya kibri kwako, wewe unakuwa ni mtu mbaya, umeingia anga sizo, ushaharibikiwa. Wadhalika naqsun, kwa kiumbe hii ni sifa ya upungufu, fi haqi lkhalqi, katika haki ya kiumbe. Kiumbe kuwa na kibri ni mapungufu, ni makosa tena mabaya. Liannahu, kwa sababu laisa lahu kibrun wala uluwun, hakuna katika ulimwengu wetu sisi viumbe mtu anayepaswa kuwa na kibri au kuwa mtukufu akakaa juu kwa wengine wote wakaonekana hawana maana, mwenye maana yeye.
Bal laisa lahu illa dhilla wal maskana, kiumbe hasa kitu anachofanana nacho yeye ni kuwa na udhalili na umasikini, kwa sababu vyote anavyopapatikia sio vyake mpaka apewe. Na wakati mwingine kile anachopewa, fungu analogawiwa, haridhiki nalo mpaka adhulumu. Sasa humuoni kwamba huyu muhitaji fakiri tu kama mafakiri wengine, hatosheki, ana haja. Tofauti na Allah. Allah yeye hahitaji chochote kwa yoyote. Lakini binadamu akivaa kibri, binadamu akivaa azama, anakuwa kajidhalilisha zaidi na anajiingiza kwenye kasoro ambazo zitamgharimu baadaye. Faidha adhhara aluluwa, binadamu akidhihirisha uluwa, ule ujuu, uheshimiwa, kana kadhiban, anakuwa ni muongo, kwa sababu hiyo sifa haifanani na yeye. Fakana mazmuman, kwa hiyo anakuwa ni mtu aliyeumbuka tu, anavaa joho sio saizi yake, anaumbuka tu. Fi haqi nasi, katika haki za watu wengine. Wa amma alhaqu, ama Allah ambaye pia jina lake anaitwa Alhaqu subhanahu wa ta'ala, ama kwa upande wa Allah, falahu jamia anwai aluluwi walkibriya, yeye hizi sifa ndo kwake mahala pake, yeye ana aina zote za uluu na kibri. Faidha adhharahu, anapodhihirisha sifa hizi yeye Allah subhanahu wa ta'ala, faqad arshada alibada, anakuwa anawaelekeza viumbe ila taarifi jalalihi, wamfahamu hadhi yake, utukufu wake, nafasi yake, wa adhamatihi, na ukubwa wake, wa uluwihi, na ujuu wake. Fakana dhalika fi ghayati lmadhi, kwa Allah hizi ni sifa za hali ya juu, ndo mwenyewe, lakini kwa kiumbe sifa hizi si mahala pake, hafanani nazo. Fakana dhalika fi ghayati lmadhi fi haqihi jalla waala, kusifikana na ukubwa au ujuu, kibri kwa Allah, hizi ndo sifa za upeo wa kumsifia, hapo zimekaa mahala pake, ni tofauti na sifa hizi kukutikana kwa viumbe wake. Walihadha qala fi akhiri alaya, na kwa maana hiyo ndo maana Allah akasema kwenye aya ya mwisho ya sura hii, subhanallahi amma yushrikun. Kasema katika mwisho wa aya hii, subhanallahi amma yushrikun, ametakasika Allah, yuko mbali na vitu ambavyo watu wanamshirikisha navyo, hivyo wanavyomsifia navyo viumbe wake hafanani navyo, yeye yuko juu kuliko kila kitu. Sasa sifa nyingine zenye kasoro za aibu zenye mapungufu wanazomsifia hafanani nazo. Tanazaha Allahu, ametakasika Allah, wataqaddasa, na katakata, fi jalalihi, kwenye utukufu wake, wa adhamatihi, na ukubwa wake, amma yalhaquna bihi min ashurakai wal andadi, kaepukana mbali na mambo ambayo viumbe wake wanamsifia nayo, kama kusema Allah hayuko peke yake, ana washirika, hili jambo hafanani nalo Allah. Au kusema Mungu si mmoja, wako zaidi ya mmoja, hiyo sio kweli, haifanani kwenye haki ya Allah. Kwa hiyo washirikina wanamkosea Allah, wanampa sifa ambazo hafanani nazo. Na mwisho tumalizie kabisa hii aya, huwa Allahu lkhaliqu lbariu, huyo Allah yeye ndiye muumbaji. Kila unachokiona ulimwenguni kimeumbwa, muumbaji ni yeye. Alkhaliqu ndiye muumba, albariu na ndiye mvumbuzi wa mara ya kwanza. Kila kilichoumbwa yeye ndo kakivumbua kwa mara ya kwanza, pasi na kuona mfano pahala. Sio kwamba alimkuta Mungu mwingine ana mbingu zake na ardhi zake akasema na mimi nitaenda kufanya zangu pahala fulani. Hapo mahala fulani pameumbwa pia, yeye ndo anayeumba mahala na kila kitu. Kwa hiyo alkhaliqu ni muumbaji, albariu mwanzilishi kwenye kila kilichoumbwa, mwanzilishi ni yeye. Huwa jalla waala, Allah mwenye utukufu na cheo cha juu. Alilahu lkhaliqu lijamii lashyai, ni Mola aliyeumba vitu vyote ulimwenguni. Almujidu laha min aladami, Allah ndiye aliyevivumbua vitu kutoka mahala kusikojulikanwa, havikuwepo, yeye ndo aliyevifanya vikawepo. Ni huyo huyo Allah mmoja.
Almunshiu laha bitariqi alikhtirai, kila tunachokiona Allah ndiye aliyekianzisha kwa njia ya kukivumbua kwa mara ya kwanza, kakitoa kikawepo wakati hakikuwepo. Na anapotaka Allah kuumba haagizii malighafi mahala, nasema hebu nitafutie kitu, nitafutieni kitu fulani, niuzieni kitu fulani. Yeye huleta vitu vyake vikawepo wakati vilikuwa havipo. Huyo ndo Allah Albariu. Almusawiru, katika majina ya Allah Almusawiru. Musawiru inatokana neno sura. Sura ni kukipa kitu shape. Kwa hiyo musawiru ni yule anayereshape vitu. Kila unachokiona kiko hivi, kimeumbwa hivi, hivyo kilivyo, Allah ndo aliyekipa sura kiwe hivyo. Almusawiru, mtiaji sura, mwenye kuweka shape. Yani almubdiu lil ashkali, Allah ndiye aliyevumbua maumbo, mionekano ya viumbe vyake. Ala hasbi iradatihi, huumba kila alichokiumba vile alivyotaka yeye kiwe ndivyo kinavyokuwa. Ndo maana ya musawir, kila kitu kakipa sura yake. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye yusawirukum fil arhami kaifa yasha, anakutieni sura nyinyi kwenye matumbo ya mama zenu vile atakavyo yeye. Kwa hivyo ulivyo hivyo unavyojiona, yeye ndo alivyotaka uwe. Hakuna mtu aliyepelekewa katalogi akaambiwa hebu chagua sura, unapenda ipi? Aa, fi ayi surati ma shaa rakabak, sura aliyotaka yeye musawir ndo alokurekebisha nayo. Sasa wewe ukiipenda, ukiichukia, ukisema unajiboresha, yeye utajiboresha zaidi uwe mzuri kuliko hivyo alivyokufanya. Kwa hiyo yeye ndo musawir. Qala Alkhazin, amesema mwanawachuoni Alkhazin, alladhi, Allah ndiye ambaye yakhluqu surata alkhalqi ala ma yuriduhu, Allah huumba sura ya kila anachokiumba vile anavyotaka yeye kiwe. Sura ya kiumbe huiweka muumbaji, akaiweka vile anavyotaka yeye muumbaji katika kuumba kiumbe, kitakuwa hivyo hivyo. Lahu lasmaul husna, Allah ana majina mazuri mazuri. Lahu, anayo yeye Allah alasmaul husna, majina mazuri mazuri. Ana majina 99 tunasomewa, tunayakariri mara kwa mara. Lahu lasmau rafia, Allah ana majina matukufu matukufu. Addalati ala mahasini lmaani, majina ya Allah mazuri mazuri yanaashiria maana nzuri nzuri. Majina yake yanaendana na sifa anazosifikana nazo, sifa nzuri nzuri. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi, viumbe vyote vya mbinguni na ardhini vinamsabih Allah, vinamtakasa, havimtii aibu. Yani yunazihuhu taala, vinamtakasa Allah mtukufu, an sifati alajzi, kutokana na sifa zenye mapungufu, wa naqsi, sifa za kushindwa. Jamia ma fil kauni, vitu vyote vilivyopo ulimwenguni vinamtakasa Allah, bilisani lhali au lmaqali, viumbe vyote vinamtakasa Allah kwa sifa, kwa lugha ya vitendo au lugha ya maneno. Qala Sawi, amesema Sawi, khatama sura, Allah ameimalizia hii sura bitasbihi, kwa kuleta matamko ya tasbihi, imemaliziwa kwa tasbihi. Kama ibtadaaha bihi, kama uko mwanzo alivyoianza kwa tasbihi, sabaha lillahi, na mwisho imemaliza kwa tasbihi. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi, isharatun ila annaha almaqsudu alazam, ni ishara ya kwamba kumtakasa Allah ndiyo lengo kuu, ndiyo kusudio kubwa. Allah ni mtakatifu, nyote mumsifie kwa utakatifu wake, musimtie aibu na kumzungumza vibaya mkampa majina asiyofanana nayo. Walmabdau wanihaya, mwanzo wa sura na ilivyomaliziwa mwisho wake, kaweka hiyo tasbihi. Wa anna ghayata almarifati billahi, upeo wa kumtambua Allah, tanzihi adhamatihi, Ni kule kuutakasa ukubwa wake. Amma suratihi aluquli, amma sawaratuhu aluqulu, upeo hasa wa ujumbe wa sura hii, maana yake tanzihi adhamatihi, ni kuutakasa ukubwa wa Allah. Amma sawaratuhu aluqulu, utakatifu wa Allah uepukane na vile ambavyo akili zetu zinafikiria. Ukifikiria Allah mbakhili, hafanani na ubakhili. Mbona anawakirimu mpaka makafiri, tena wanakuwa na uchumi mkubwa, matajiri. Ukimfikiria anasahau sometimes, haifanani. Allah hawezi kusahau wala hachoki. Kwa hiyo akili inaweza ikakupa fikra mbaya, fikra mbaya ikija akilini ikatae, kwa sababu Allah ni mtakatifu, hana kasoro yoyote, hana aibu yoyote. Usije ukakubali kichwa chako kikapanga kitu kikawa kinatia kasoro upande wa Allah. Wa huwa al-azizul hakim. Na neno la mwisho lililomalizia kwenye sura yetu hii, wa huwa, na huyo Allah al-azizul hakim, ni mwenye nguvu asiyeshindwa, lakini ana hikma, hatumii nguvu zake ovyo ovyo. Al-azizu fi mulkihi, Allah ni mwenye nguvu kwenye ufalme wake. Alhakimu fi khalqihi wa sunaihi, anafanya kwa hikma katika kuumba kwake na kufanya mambo yake mengine ya usimamizi wa ulimwengu huu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunasoma kwa mara ya mwisho tafsiri ya neno kwa neno. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. La yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna, hawatakuwa sawa watakaostahiki kwenda motoni na watakaostahiki kwenda peponi, hawawezi kuwa treated sawa sawa. Ashabul janna, wanaostahiki kwenda peponi, humul faizun, hawa wamefuzu kwa vigezo vyote, wamepimwa, wamechekechuliwa, wakakaguliwa, wakaonekana wamefaulu. Huendi peponi kama hujafaulu. Ng'ang'ania ufaulu kwa kufanya vizuri ibada zako, amali zako za kheri. Lau anzalna hadha alquran, kama tungeliteremsha hii Qurani, ala jabalin, kuteremshia mlima wowote katika milima, la raaitahu khashian mutasaddia, wallahi ungeuona huo mlima unanyenyekea na unachanika chanika, min khashyati llahi, kwa kumwogopa Allah. Wa tilka alamthalu nadribuha linnasi, na hiyo ni mifano tunawapigia watu, laallahum yatafakkarun, labda watatumia akili zao vizuri. Huwallahu alladhi la ilaha illa hu, huyo Allah ambaye hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki ila yeye. Alimul ghaibi washahada, ni mjuzi wa mambo ya siri na ya dhahiri. Huwa arrahmanu rahim, Allah ni mwenye kurehemu viumbe wake wote wanaomkubali na wasiomkubali, na ni mwenye rehema endelevu duniani na akhera. Huwa Allahu alladhi, huyo Allah ndiye ambaye la ilaha illa hu, hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila yeye. Almaliku, yeye ndiye mfalme mbinguni na ardhini. Alqudusu, tena ni mtakatifu, hana kasoro wala aibu yoyote wala dosari. Assalamu, yeye mwenyewe yuko salama na ndiye anayewasalimisha viumbe wake wanaotaka salama. Katengeneza mazingira ya viumbe wake kusalimika na maafa yanayokabili huko mbele. Almuminu, yeye ndiye mwenye kuaminisha. Almuhaimin, na yeye ndiye mtenza nguvu aliyevimiliki vitu vyote katika ulimwengu mbinguni na ardhini. Alazizul Jabbar, yeye ana nguvu halafu ni mwenye sifa ya ujabari. Almutakabbir, ni mwenye sifa ya kibri pia. Subhanallahi amma yushrikun, ametakasika Allah, yuko safi, hana kasoro, hana mapungufu, hana aibu, yuko mbali na vitu ambavyo viumbe wake wanamshirikisha navyo. Huwallahu lkhaliqu, huyo Allah ndiye muumbaji. Albariu, aliyevumbua kila kilichoumbwa kwa mara ya kwanza. Almusawiru, ndiye ambaye kila kitu hukipa sura, vyote vilivyoumbwa sura zake Allah ndiye designer. Lahul asmaul husna, Allah ana majina mazuri yanataalaki na sifa zake nzuri nzuri. Yusabbihu lahu, Vinamsabihi Allah, ma fi samawati wal ardi, vitu vyote vya mbinguni na ardhini. Wa huwa al-azizul hakim, na Allah ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.